Tundu Lissu, nakushauri kama Mtanzania mwenzangu, lazima tuzungumze zaidi kuliko kutumia nguvu kwa wanasiasa. Wanasiasa, nchi ikiingia kwenye shida, wanakimbilia, wanaenda kuishi uhamishoni. Nchi ikiingia kwenye shida, wananchi wale wanabaki Tanzania, hawana uwezo wa kupanda ndege wala kuwa wakimbizi. Chukulia leo Tanzania sisi tukiingia kwenye matatizo, nchi gani itatupokea sisi? Lakini Tanzania imekuwa ni sehemu ya watu kuja hapa, wakimbizi, imekuwa ni kimbilio la nchi mbalimbali kusini mwa Afrika SADC pamoja na dunia nzima, wanakimbilia Tanzania. Kwa hiyo tufikie kipindi tuheshimu watu. Ukishakuwa na rais, wajibu wako lazima umtetee, umlinde na umsemee. Ni kwa mujibu wa katiba. Kumsemea na kumlinda vizuri rais inaifanya nchi hiyo iendelee kuwa imara zaidi na madhubuti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tanzania ndo moja ya nchi ambazo tuna uhuru mkubwa sana. Unatoka Mwanza unakwenda Dar es Salaam, hakuna mtu anakugusa wala kukuuliza. Kwenye mataifa ya nchi zingine ambazo sisi baadhi tumepita, kutoka tu pale Mwanza ukifika Mara au kutoka Mwanza kuja Shinyanga unakutana na vikwazo karibu 100. Unaulizwa, kuna mageti hapo, kuna maskari hapo, kuna nini. Tanzania unaweza kutoka Mara mpaka Dar es Salaam mpaka Mtwara mpaka Songea usiulizwe na mtu. Kwa hiyo tujivunie utaifa wetu, tujivunie utanzania wetu, tujivunie rangi yetu kama Waafrika, tujivunie taifa letu. Tanzania ni taifa moja zuri sana na tuna wajibu wa kujivunia kila mahala. Mimi huwa nasikitishwa sana na watu ambao muda wote wanavikosoa vyombo vyetu vya ulinzi. Yako mambo mazuri vyombo vyetu vinafanya, mambo mazuri yako, mambo mazuri yanafanya. Hawalali wao wenyewe, wana familia, wanawake zao. Wanakesha usiku kucha ili Tundu Lissu wewe uwe salama tu na mke wako na familia yako pamoja na mama yako na baba yako na ndugu zako wote. Kwa nini tugombanie? Sisi wote ni Watanzania. Tundu Lissu wewe ni Mtanzania, mimi ni Mtanzania, CCM ni Watanzania, Chadema ni Watanzania, ACT Wazalendo ni Watanzania, CUF ni Watanzania. Kwa nini tuwe na ajenda za kutaka ndugu moja tu? Sisi ni ndugu moja tu. Ukishakuwa na rais, moja ya wajibu wako kama Mtanzania, ukishakuwa na rais lazima umlinde na umtetee. Ukiangalia wenzetu wa Kenya, linapokuja swala la rais wakiwa nje ya mipaka ya Kenya, ama wenzetu wa Nigeria ama wa South Africa, linapokuja swala la taasisi ya urais lazima wote muungane. Na kama kuna watu wabaya nje ya mipaka, kwa maana media za nje ama maeneo mengine yote, wanadhalilisha taifa lenu, wanaharibu taswira ya taifa letu la Tanzania, lazima muungane wote kama Watanzania kutetea maslahi ya nchi ya taifa lenu kama Tanzania. Huo ndio wajibu wetu sisi, kuhakikisha kwamba rais wetu Samia na serikali yake na vyombo vyake vya dola tunavitetea kwa nguvu zote, kwa sababu wao ndio wanafanya sisi mpaka leo tuko salama, tunaishi vizuri na watoto wetu, na watoto wetu na wake zetu, tunaishi vizuri. Kwa hiyo fikia kipindi tusiongee mabaya tu, lazima tuitetee nchi yetu, tuitetee serikali yetu, tutetee rais wetu, kwa sababu rais wetu, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ukishakuwa na rais, ukishakuwa na rais, ukishamchagua kama rais wako, tunamkoti baba wa taifa, ukishamchagua kama rais wako, na kwa mujibu wa katiba lazima kiongozi huyo mlinde na umtetee. Lazima kumsemea mazuri na kuitetea nchi yako na rais wako ni imo ndani ya katiba, imo ndani ya katiba. Na lazima kama taifa tumtetee rais wetu, tumlinde rais wetu, kwa sababu ndiye yuko hapo kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria na hata kwa mujibu wa vitabu vyetu vya dini, kwamba lazima tuheshimu tawala zilizopo kikatiba na kisheria. Kwa hiyo tunaheshimu serikali hii kwa sababu hata vitabu vya dini, ukienda kwenye vitabu vyetu vya dini zote, dini zote zinasema lazima mheshimu tawala.
Hiyo inatoka kwenye vitabu vya dini. Kwa hiyo tuna wajibu kama Watanzania kuheshimu tawala zetu zilizopo. Rais Samia ni mtawala katika nchi yetu hii. Anaongoza watu, watu ndio sisi, mimi na wewe na Chadema na CUF na mwingine. Na lazima tumheshimu kwa mujibu wa katiba, kwa sababu katiba inaelekeza hivyo, tumheshimu kama rais wa nchi. Kwa hiyo maneno yote ya kumkashifu rais, kumkandamiza rais, ama kuvikashifu vyombo vyetu vya dola na kuvikandamiza vyombo vyetu vya dola havikubaliki. Havikubaliki. Lazima tuheshimu majeshi yetu, lazima tuyaheshimu majeshi yetu kwa sababu yapo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba ambayo ndio sheria mama. Hatuna majeshi mengine. Majeshi yetu ndio haya haya. Tuna wajibu wa kuyalinda na kuyatetea na kuyasemea. Majeshi yetu haya yanaongozwa na binadamu kama alivyo Tundu Lissu, kama alivyo Mbowe. Majeshi yetu yanaongozwa na binadamu kama alivyo Mbowe, kama alivyo Tundu Lissu. Lazima tujue hivyo kwamba viongozi wetu wa majeshi yetu wanajitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuleta amani katika nchi yetu, na si kwa nia mbaya. Wamekula viapo vya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na amani, na wakati mwingine amani lazima iwepo, whether kwa nguvu kubwa ama bila nguvu, lazima amani iwepo, kwa sababu katiba inavielekeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu inakuwepo. Ni kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinatekeleza sheria ambayo ndio katiba ambayo ndio sheria mama, kwamba amani ya Tanzania lazima iwepo. Na kama kuna watu wana mipango ya kutaka kuvuruga na kuharibu amani hii, kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo ambayo ndio sheria mama, watashughulikiwa. Imo ndani ya katiba na haibagui kwamba wewe ni Chadema, wewe ni CCM, wewe ni CUF. Hapana. Kwa hiyo tuna wajibu pia wa kuwapongeza viongozi wanaoongoza majeshi yetu. Wanajitahidi sana, wanajitahidi kwa kila hali. Na mimi nadhani katika Watanzania wachache ambao hawapati usingizi ni viongozi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sababu nchi hii sasa ni kubwa, watu milioni 60 na karibu na 3 na 4 ni wengi, atalalaje? Lakini kuna Watanzania wengine wachache wanawatukana viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wanawadhalilisha. Sio jambo jema. Wanajitahidi kwa kadiri ya uwezo wao. Nimesema haya kwa sababu kuna Watanzania baadhi wao kila siku ni kuwatukana tu viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hawana mema, hawana mazuri, haiwezekani. Miaka yote ya uhuru hawa watu wamefanya kazi kubwa, lazima tukubali kazi yao pia. Na wajibu wao, hawalali usingizi kwa sababu ya Mbowe na wewe Tundu Lissu muwe salama tu na familia zenu. Mapungufu madogo madogo haya haya, watu kutekwa, kuuawa na kupotea yapo, na lazima tukubali yapo, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kufurahia hayo. Mtu muungwana hawezi kufurahia hayo, hawezi. Lakini pamoja na mapungufu yaliyopo, tuna wajibu wa kuvipongeza na kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya. Kwa hiyo Tundu Lissu, nakushauri kama Mtanzania mwenzangu, lazima tuzungumze zaidi kuliko kutumia nguvu kwa wanasiasa. Wanasiasa, nchi ikiingia kwenye shida, wanakimbilia, wanaenda kuishi uhamishoni. Nchi ikiingia kwenye shida, wananchi wale wanabaki Tanzania, hawana uwezo wa kupanda ndege wala kuwa wakimbizi. Chukulia leo Tanzania sisi tukiingia kwenye matatizo, nchi gani itatupokea sisi? Lakini Tanzania imekuwa ni sehemu ya watu kuja hapa, wakimbizi, imekuwa ni kimbilio la nchi mbalimbali kusini mwa Afrika SADC pamoja na dunia nzima, wanakimbilia Tanzania. Kwa hiyo tufikie kipindi tuheshimu watu. Ukishakuwa na rais, wajibu wako lazima umtetee, umlinde na umsemee. Ni kwa mujibu wa katiba. Kumsemea na kumlinda vizuri rais inaifanya nchi hiyo iendelee kuwa imara zaidi na madhubuti. Na rais muda wote anahitaji kuwa mtulivu, na kuwa kwake na utulivu kunasaidia hata wananchi kuwa watulivu. Sasa mkianza kuyumbisha hiki, mara mnayumbisha hiki, mara mnayumbisha hiki, mtamuyumbisha mheshimiwa rais, mtaviyumbisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mtawayumbisha wananchi, mwisho wa siku tutaingia kwenye matatizo, jambo ambalo hakuna mtu anayeliombea hata kidogo, hata kidogo.
Hakuna mtu anaombea matatizo hata kidogo. Kwa hiyo nakushauri sana Tundu Lissu, Freeman Mbowe na chama chenu, tuzungumze zaidi, tujenge hoja zaidi. Kaeni na serikali, zungumzeni na serikali, kwa sababu Mbowe wewe ni Mtanzania, Lissu wewe ni Mtanzania, Kigaila ni Mtanzania, John Heche ni Mtanzania. Mnazo haki za msingi za kuongea na kujadiliana mustakabali wa taifa letu, nyinyi na serikali au nyinyi na Chama cha Mapinduzi. Mna uwezo huo wa kuzungumza na haya yapo kwa mujibu wa waasisi wetu. Jadilianeni mezani namna ya kuendesha nchi yetu. Twende katika siasa za aina zipi? Siasa za chuki hazina faida. Unanichukia mimi Cyprian Majura Musiba mwanaharakati, unanichukia kwa lipi? Mimi nazungumza yale mazuri yanayofanywa na serikali. Wewe unasema serikali, unazungumza mabaya ya serikali. Kwa hiyo kila mtu anajenga hoja, na mwisho wa siku wananchi hawa wa Tanzania wachambue hoja za Cyprian na hoja za wapinzani ni zipi nzuri. Mimi nasema miaka yote hii ya uhuru yako mema serikali imefanya kwenye ngazi ya barabara, kwenye ngazi ya umeme, kwenye ngazi ya maji, kwenye elimu na kwenye mambo mengine. Serikali yako mema wamefanya. Wakina Tundu Lissu hawa wamesoma vyuo vikuu vya Dar es Salaam hawa. Ni maendeleo hayo yameletwa na serikali hizi hizi ambazo wanazitukana. Wakina John Heche wana degree hawa, wamesomeshwa na serikali hii hii ambayo wanaitukana. Wakina John Pambalu hawa ni walimu, wana degree za ualimu hawa, wamesomeshwa na serikali hii hii ambayo wanaitukana. Wakina Tundu Lissu ni wanasheria wazuri na wamesomea sheria hizi hizi za Tanzania ambazo zilitungwa na baba wa taifa na viongozi wenzake enzi hizo na vyuo hivi vikuu. Sasa unaposema kwamba serikali haijafanya jema hata moja, sio kweli. Yako mema yamefanyika kwa maslahi ya watu, na Tundu Lissu ni sehemu ya zao la mema ya serikali hii ya Tanzania. Freeman Mbowe ni moja ya zao la serikali hii ya Tanzania. Benson Kigaila na akina John Heche wote ni mazao, nikiwemo mimi pia ni zao la serikali hii. Kwa hiyo siasa isitugawe, siasa isitugawe. Watanzania lazima tubaki kuwa wamoja. Maneno anayozungumza Tundu Lissu, naomba Watanzania myatafakari, yana tija kwenu ama kwa taifa, na maneno yanayofanywa na serikali pia, na sisi wanaharakati ambao hatutumwi na mtu yoyote pia myatafakari. Mimi narudia bana, naongea kama mwanaharakati kama anavyoongea kina Maria Sarungi na wanaharakati wenzake. Mimi siongei hapa kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya CCM, kwa niaba ya ACT, kwa niaba ya MDA, siongei kwa niaba ya taasisi yoyote. Natoa maoni yangu kama mwanaharakati huru, katiba inaniruhusu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.